Alafu kuhusu vyama vingine kuweza kuchangia au kutochangia, tutafarijika sana vyama vyote vikichangia, kwa sababu kwa kweli haihitaji ushahidi wa kipolisi kujua CCM inatumikia Watanzania pamoja na vyama vingine vyote. Kwa hiyo sio kosa kwa vyama vingine kusaidia chama hiki kinachotumikia watu wote kwa upendo kikafanikiwa. Na wote mnafahamu kwamba mwaka huu mwezi wa 10 tunakwenda kupiga kura baada ya kampeni zinazoanza mwishoni mwa mwezi huu ili kwenda kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupata wabunge na kupata madiwani. Na Chama cha Mapinduzi pia kinashiriki kikamilifu katika mchakato huu, na mtaona kwamba wagombea wetu wa nafasi ya rais na mgombea mwenza jana walikamilisha mchakato wa kuchukua fomu. Sasa kwa kuwa kila chama kinapoenda kwenye uchaguzi kinakuwa na maandalizi ya kampeni, na Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo. Na moja ya maandalizi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi ni kuwa na nguvu ya fedha, kwa maana ya kwamba kampeni zinahitaji magari ama ya kununua ama ya kukodi. Kampeni zinahitaji mabango kwa maana vipeperushi. Kampeni zinahitaji mafuta, zinahitaji t-shirt, zinahitaji kanga, zinahitaji lazima kampeni zichangamke, na tunatarajia kampeni zitachangamka sana. Na miezi michache iliyopita tulitangaza idadi ya wanachama wetu ambao walikuwa zaidi ya milioni 12. Tulipotangaza wakati ule, kulitokea hamasa kubwa ya wanachama wetu kutamani kutoa michango kwa ajili ya kufanikisha kampeni za CCM mwaka huu. Na idadi ya wanachama imeendelea kuongezeka kwa kasi. Asubuhi ya leo tayari chama chetu kilikuwa kina wanachama waliosajiliwa kidigitali zaidi ya milioni 13.19. Sasa kutokana na hamasa ya wanachama wetu tumesema tuwashirikishe sasa katika uchangiaji. Kwa hiyo kamati kuu iliamua tufanye fundraising, harambee ya kutafuta fedha ambayo tunakusudia kuifanya kesho. Kesho ndio tunafanya harambee rasmi kabisa katika ukumbi wa Mlimani City, ambayo mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumewaiteni nyinyi hapa leo mtusaidie kuambia umma wa wapenzi wa CCM kwamba kesho ndio ile siku ambao wana CCM wenye uchungu na chama chao, lakini pia wenye uchungu na kuona maendeleo ya nchi yetu yanaenda kwa kasi kwa udhamini na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kesho ndiyo siku ya kuonyesha nguvu yao hiyo. Na wanayo masaa takriban 28 kuanzia muda huu mpaka tunapoingia kwenye ukumbi wa fundraising ya kuonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inabebwa na wanachama wake. Na tutawapatia hapa namba ambazo zitatumika ili kutusaidia kuwahabarisha watu wenye mapenzi na chama chetu wanatumia njia gani kufikisha michango yao. Kwa hiyo ndugu waandishi, nimewaita kuwaomba mtusaidie kulisema hilo, watu wetu na wananchi wajue kwamba kesho ndio harambee ya kitaifa. Na kwa taarifa ambazo tunazipata ya hamasa kutoka kwa wanachama wetu ni kwamba wanatamani liwe tukio la kujivunia. Kwa hiyo tunaomba muambie sasa ile siku mliokuwa mnahamasisha chama chetu mkifanye, basi ni kesho Mlimani City saa 11 jioni. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo na washukuruni tena, na kama kutakuwa kuna Hizi taarifa za wapi unatuma account number tunazo, tutawagawieni. Lakini mkiwa mna swali linalohusiana na harambee, CCM oye! Swali linalohusiana na harambee kuhusu malengo tunachokusudia kupata, kwa kiwango cha kawaida tunalenga kutafuta bilioni 100. Tunalenga kutafuta bilioni 100. Kwa hiyo na wana CCM kokote waliko wajue ile ndio target tunayokusudia. Halafu kuhusu vyama vingine kuweza kuchangia au kutochangia, tutafarijika sana vyama vyote vikichangia, kwa sababu kwa kweli haihitaji ushahidi wa kipolisi kujua CCM inatumikia Watanzania pamoja na vyama vingine vyote. Kwa hiyo sio kosa kwa vyama vingine kusaidia chama hiki kinachotumikia watu wote kwa upendo kikafanikiwa. Balile amesema mnadhibiti vipi fedha za raia wa kigeni. Nadhani tutakachofanya kwanza ni jambo muhimu sana, kwa sababu mkichangiwa na mtu wa nje mwenye nia mbaya inaweza ikatuletea shida. Lakini tutakapokuwa tukiipokea michango tutaiainisha kujua hii inatoka wapi, inatoka wapi. Ile ambayo inadhalilisha heshima au inapoteza uhuru wa taifa letu hatuwezi kuipokea. Kwa hiyo niwahakikishieni hatuwezi kupokea michango ambayo inapoteza heshima ya nchi yetu na kudhalilisha utu wa Tanzania. Tukauliza Neville hajapishana sana na muulizaji wa mwisho kwamba hii bilioni 100 kweli CCM inakosa kuzipata hizi fedha? Na nathibitisha kwamba ni kweli katika hamna chama kina rasilimali nyingi kwa maana ya majengo, viwanja kama CCM. Na moja ya heshima ya chama kikubwa kama chetu ni kutopiga minada mali zake kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba wana CCM wanashiriki kikamilifu, lakini pia wapenzi wa CCM ambao wameona kwa kumbukumbu iliyo sawa kwamba chama chao kimefanya kazi nzuri miaka mitano hii inayoisha, lakini pia miaka mingine iliyopita. Kwa watu wengi ukiacha wana CCM, wako wa Tanzania kwa mamilioni ambao wana hamu ya kuona Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa wote hawa tunawapa nafasi ya kuonyesha hamu yao kwa vitendo. Halafu Mbuguni ameuliza ukifanya average kila mwana CCM anatakiwa kuchangia 7,150 ili kweli mnahisi wata afford? Uzuri wa CCM ni kama chama cha, yani ni chama cha watu, kwamba tunapoongelea kuchangia kama mnavyofanya kwenye wakati mwingine kwenye harusi kule. Nashukuru sana. Unajua wakati Hilary anaanza kuliuliza vile, nilijua anauliza mmejiandaa vipi kisaikolojia pesa mtakapopata fedha nyingi kuliko hizo. Alafu akasema mkipata kidogo. Katika mazingira ya kawaida unapoenda kufanya fundraising, unaomba wananchi na wanachama wenu wawachangie, unatakiwa uende ukijua zinaweza zikazidi na zinaweza kupungua. Lakini unatakiwa uandae moyo wako kwa shukurani kwa kile utakachokipata. Ukipata zaidi unashukuru, ikipungua kidogo unafanya nini? Unashukuru. Kwa hiyo sisi kimsingi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kuwashukuru wanachama wetu bila kujali tumepitiliza au imepungua katika malengo yetu. Nawashukuru sana.